Blessings za wasanii ambao they have the opportunities to make things right, unazitumia apart from usiwe na jealousy, usiwe na pingamizi za nini.
Sure. Tunataka tuzungumze kwa sababu Amadai ni msanii mzuri, amefanya vitu vikubwa, lakini yeye amezungumza kwenye interview kwamba leo anatoa rasmi kabisa kwamba anaenda kufanya battle na kakake. Ili battle amelipokea kabisa mzee Mnyama.
Mimi Amadai alikuwa anataka kuja na gari yake, lakini tuna bato kweli. Unajua tukiwa kwenye stage hakuna ushikaji, sababu najua dogo atanitoa nishai, alafu mimi mtu mzima au vipi bwana?
Yeah.
Sikubali. Hapa tumekaa tu, we give each other like a chemistry, sababu at the end of the day this is business. Haiwezi ikawa tu kama la ndio tunabishana hapana.
Lakini pia kuweka sawa hapo, TID ni bro, ni legend, ni mwasisi. Ukizungumzia waasisi wa muziki huu wa live Tanzania, huwezi kumwacha TID. Umeona bana, mimi Amadai nina mengi sana nataka kujifunza kwa my brother TID. Najifunzaje? Najifunza kupitia nini? Siwezi kumwambia bro, nataka nianze kuwa na darasa uje unielekeze baadhi ya moja mbili tatu. Haiwezekani. Kupitia njia hii. Umeelewa vizuri? Kwanza TID mpaka kukubali hiyo battle ya stage moja na Amadai, hiyo ni heshima kubwa sana kwangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama okay.
Hey babes, uko wapi? I'm outside. Umeona jamaa wana kamera nyingi wananimulika mulika. Black car. It's me, the handsome guy. Come over. Bana basi kausheni bana, inatosha bana.
Tumalize Mnyama.
Okay.
TID, mimi nikupongeze sana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao inapotokea swala la ku appreciate watu una appreciate kweli. Leo kwa tunatoka Dodoma, umeona gari picha ya Diamond iko nyuma, ukasema wow, ka show love, kamulika na ukazungumza pia na ukapost pia. Tuanzie kwanza kwenye hilo. TID, ina maana gani hasa kwa kweli?
No, sometimes when you appreciate it, it gives you value. You see what happened right now? Nimepresent mzigo kwa Chibu. Then I called him. Alikuwa na kazi zake, akaniambia mzee Kigogo, what do you want? Nikamwambia I need a media partner kwenye project yangu ni hivi na hivi na hivi. Akaniambia mpigie simu Nelly mweleze. Ingekuwa sehemu nyingine ningepata tabu sana. Lakini unapata mtu anaku appreciate. Why can't you appreciate it back? Na hii haiishii hapa kwangu because he has a lot of opportunities that I can make good use of it. Mi simuonei wivu. Mimi I'm a multi-talented. Ndio kama vile unavyokutana na Amadai hadi tumetengeneza hili swala ni swala la Amadai, hili la live band.
Yeah, for sure.
It was his idea. Alivyonieleza nikasema, this is money.
Yeah.
Kwa tutapata hela mbuzi hatuwapi chochote.
TID kaongezea ukasema
Kwenye ile post yako kuna ulizungumzia pia kwamba endelea kuwanyoosha Baba Simba, kwa maana unaamini katika wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa Simba ni number one kwa kunyoosha.
Nafikiri hilo swala halina discussion. Hata kama katika umepewa ile nani multiple choice A B C D jina moja. We have to support this kid, man. We have to support this guy. Hiyo mambo ya Grammy nini, it can be possible when he still put the consistency alizofanya hapa. Unajua Tanzania sasa hivi tumekuwa a mega music hub. Watu wanatoka sehemu nyingine, watu wanataka kuja hapa. It's because we have some icons that are representing. Lakini ukiko na icon mwingine anavaa mapete anatoa kama sumu, mimi I can't afford that. Please, I'm going. Can I go please? Why are you passing around? Afu hii ndo Dully Sykes nasikia, dawa madoa, dawa madoa.
Unamwambiaje Chila TID? Unamwambiaje Chila kwa yeye anasema kwamba dau lako la 150 kama alipo hivi. Unamwambiaje Chila? Naona unacheka kwa dharau TID.
Nasikitika. Yaani my boss engineer aliposikia kwamba hiyo dau la 150 ni uongo, kaongeza
Nakutia 200.
200 baba. Ah! Why? Why between my Pata blessings za wasanii ambao they have the opportunities to make things right, unazitumia apart from usiwe na jealousy, usiwe na pingamizi za nini.
Sure. Tunataka tuzungumze kwa sababu Amadai ni msanii mzuri, amefanya vitu vikubwa, lakini yeye amezungumza kwenye interview kwamba leo anatoa rasmi kabisa kwamba anaenda kufanya battle na kakake. Ili battle amelipokea kabisa mzee Mnyama.
Mimi Amadai alikuwa anataka kuja na gari yake, lakini tuna battle kweli. Unajua tukiwa kwenye stage hakuna ushikaji. Sababu najua dogo atanitoa nishai. Alafu mimi mtu mzima au vipi bwana?
Yeah.
Sikubali. Hapa tumekaa tu, we give each other like a chemistry. Sababu at the end of the day this is business. Haiwezi ikawa tu kama la ndio tunabishana hapana.
Lakini pia kuweka sawa hapo, TID ni bro, ni legend, ni mwasisi. Ukizungumzia waasisi wa muziki huu wa live Tanzania, huwezi kumwacha TID. Umeona bana, mimi Amadai nina mengi sana nataka kujifunza kwa my brother TID. Najifunzaje? Najifunza kupitia nini? Siwezi kumwambia bro, nataka nianze kuwa na darasa uje unielekeze baadhi ya moja mbili tatu. Haiwezekani. Kupitia njia hii. Umeelewa vizuri? Kwanza TID mpaka kukubali hiyo battle ya stage moja na Amadai, hiyo ni heshima kubwa sana kwangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama okay.
Hey babes, uko wapi? I'm outside. Umeona jamaa wana kamera nyingi wananimulika mulika. Black car. It's me, the handsome guy. Come over. Bana basi kausheni bana, inatosha bana.
Tumalize mnyama.
TID, mimi nikupongeze sana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao inapotokea swala la ku appreciate watu una appreciate kweli. Leo kwa tunatoka Dodoma, umeona gari picha ya Diamond iko nyuma, ukasema wow, ka show love, kamulika na ukazungumza pia na ukapost pia. Tuanzie kwanza kwenye hilo. TID na maana gani hasa kwa kweli?
No, sometimes when you appreciate it, it gives you value. You see what happened right now? Nimepresent mzigo kwa Chibu. Then I called him. Alikuwa na kazi zake, akaniambia mzee Kigogo, what do you want? Nikamwambia I need a media partner kwenye project yangu ni hivi na hivi na hivi. Akaniambia mpigie simu Nelly mweleze. Ingekuwa sehemu nyingine ningepata tabu sana. Lakini unapata mtu anaku appreciate. Why can't you appreciate it back? Na hii haiishii hapa kwangu because he has a lot of opportunities that I can make good use of it. Mi simuonei wivu. Mimi I'm a multi-talented. Ndio kama vile unavyokutana na Amadai hadi tumetengeneza hili swala ni swala la Amadai, hili la live band.
Yeah, for sure.
It was his idea. Alivyonieleza nikasema, this is money.
Bongo Trendy TV.